Rayvanny ameamua kufunguka kwa urefu kidogo kuhusiana na ile scene ya kwenye video yake ambapo nyumba ilichomwa moto, au sio? Ameeleza katika Insta story gharama ambayo ametumia katika scene hiyo, akisema kwamba ametumia shilingi milioni 15 ujenzi wa nyumba hiyo, na hatimaye ndio hivyo akaitumia kwa ajili ya kuichoma tu kwa ajili ya hiyo scene. Ameandika katika Instagram akisema, nimepokea message nyingi sana, kila mtu akisema lake kuhusu hii scene. Ni hivi, hii ni sanaa ambayo tunabidi tuipe heshima kubwa, hata mataifa mbali wakiona wajue kuwa kumbe Tanzania kuna watu wapo serious na kuna vitu vinawezekana. Unaweza sema ni kufuru, ila hujui kuwa ni investment. Ni kama movies tu za nje, wanatumia mabilioni na wanarudisha mabilioni zaidi. So sina nilichoharibu hapo, ila nimetengeneza. Kwa mnaosema boxi mara mbao, niwasaidie tu, nenda kagugu kitaalamu inaitwa board house. Kajaribu kujenga afu choma, kaweka emoji ya kucheka. Mbona hajaungua nywele? Ajali sio lazima mtu aumie unavyotaka wewe. Inaweza gari ikaharibika ovyo ovyo kabisa na mtu akatoka bila hata kovu. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo ameamua kuyajibu, ambapo watu walikuwa wanauliza mambo kama hayo. Unajua tena mafundi wengi, lakini unaona kabisa kwamba hii video hajaichukulia udogo. Watu wamecomment hapa, naona Maarifa the Big Thinker anasema, kwa hiyo walikuwa wanataka uungue kama wanavyotaka wao. Hata kwenye maisha ya kawaida mtu anapigwa na tofali kichwani, ananyanyuka anakimbia, mwingine anapigwa kibao cha mgongo anakufa. Freddy Wayne wa Makomando anasema very sure Rayvanny, mimi nilipata ajali, tulikuwa watu wanne, gari right off, ila hakuna aliyetoka hata damu. So mimi shuhuda kwa ulichojaribu kuwaeleza watu. All in all, kazi nzuri sana, nimependa big step. Nenda Google, kitaalamu inaitwa board house, kajaribu kujenga afu uchome uone. Amekoti hiyo, akaweka emoji za kucheka, gharama wazee hiyo kitu. Ufafanuzi kutoka kwa Rayvanny kuhusiana na hii scene ya moto.